Tayari wamepatikana wale waliomuiba Kibu Denis, na tayari rasmi klabu ya Kristiansund BK ya Norway ndio imempa Kibu mwaliko wa mwezi kushiriki mazoezi na mambo mengine ya kitimu, na wanaangalia namna ya kujadili kuhusu mkataba pia. Hiyo ni ishu muhimu ambayo wanajaribu kuicheki kwa sasa. Klabu hii imepanda daraja msimu huu ulioisha na wameahidi kumpa huduma zote zikiwemo za malazi, chakula, afya pamoja na kadhalika kwa wakati wote atakapokuwepo huko, wakati huo ambapo ameenda kufanya majaribio kwa ajili ya kujiunga na klabu hiyo. Klabu hiyo mpya ya Kibu ambaye inafahamika kama Kristiansund Ballklubb, kwa kifupi wanajiita BK, Kristiansund BK, ila kirefu cha BK hiyo ni Ballklubb Club. Basi ilianzishwa tarehe 2 Septemba mwaka 2003 na kocha wake kwa msimu huu anafahamika kama Amund Skili, ambapo inashiriki katika ligi ya Eliteserien huko Norway. Barua hiyo iliweza kupatikana rasmi baada ya kuanza kufuatiliwa kiurasmi kwamba rasmi walianza kuwa serious kwamba Kibu yuko wapi. Basi barua hiyo hii hapa barua ambayo inasema hivi kwamba wapo hapo kama sasa rasmi kwa wao kama wao wameweza kumtumia mchezaji mwaliko mchezaji wa Tanzania anayefahamika kama Kibu Denis aende akafanya majaribio huko kwa ajili ya kujiunga, na endapo wakiwa vizuri basi wataweza kumkamilishia baadhi ya vitu vyake ikiwemo kuvunja mkataba wake na klabu ya Simba ambao unaisha 2026, pia kujadili baadhi ya vitu mbalimbali. Hii ni baada ya kuanza rasmi kuanza kulivalia njuga swala hili, baada ya rasmi klabu ya Simba kuanza kulifuatilia na kuanza kuona utaratibu gani waweze kufanya, ikiwemo kuweza kumwajibisha ajenti wake anayemsimamia huyo, kwa sababu yeye ndiye anayefahamu kila kitu. Basi msimamizi wa Kibu Denis anayefahamika kama Rashid Yazdi wa kampuni ya Football Fraternity aliweza pia kufunguka mapya juu ya sakata la Kibu Denis, ambapo aliweza kusema kwamba hajahusika kuweza kumtoroka, kumtorosha Kibu, hajahusika kwenda nje. Ila tu aliweza kusema maneno yake alikuwa kama ifuatavyo. Alisema hivi: kama mlivyoiona taarifa, klabu imekuwa confused kuhusu wapi alipo mchezaji. Siku tatu nyuma nilikosa mawasiliano na huyo mchezaji Kibu Denis, nikawa na maswali na viongozi waliniuliza yupo wapi, waliniuliza sana viongozi wa Simba. Jana tumepata uhakika zaidi kuwa mchezaji yupo Ulaya. Jana ndio ameondoka airport kwenda Ulaya, lakini mimi nilikuwa najua yeye yupo Kigoma kwa matatizo ya kifamilia. Mchezaji ameshawishiwa kutoroka na ametoroshwa nao wachezaji wa klabu na ameshawishiwa kutoroka na klabu iliyomuita. Basi baadaye aliweza kujitetea kwamba aliweza kudanganywa. Anasema kilichotokea ni utovu wa nidhamu. Kwanza aliweza kupewa taarifa kuhusiana na Kibu Denis kwamba yeye kama yeye mzazi wake wa Kibu ni mgonjwa, kwa hivyo aliambiwa na Kibu aliweza kumwambia kwamba anakwenda ana ratiba pia ya kwenda kufanya nini, kumsaidia matibabu aweze kupona. Lakini mwisho wa siku Kibu D aliweza kuzima simu na kuweza kupatikana, na baadaye alivyoulizwa na viongozi wa Simba akaweza kutoa taarifa hizo kwamba Kibu D yupo Kigoma. Kwa hivyo sasa baada ya kufuatilia kiundani zaidi ndipo alipogundua kwamba Kibu Denis amekwisha kwenda huko kwa majaribio, na aliweza kusema mimi ndiye ninayetambulika na Simba, nimeanza kumsimamia kuanzia dili lake la kwanza kabisa Simba. Awali alikuwa mwanasheria wa Kibu tu kabla ya Jamali aliyekuwa wakala wake kunikabidhi baada ya kuwa na majukumu mengine nje ya nchi. Kwa hivyo kwa sasa taarifa nimeweza kuwatafutia Simba kwamba mwamba yupo huko kwa sasa anafanya majaribio ya wiki chache hizo. Mambo yakiwa vizuri atajiunga na klabu hiyo, yasipokuwa vizuri basi nahisi atarudi Tanzania, lakini atakuwa tayari ameshaanza kutumikia kifungo chake cha adhabu kutokana na utovu wa nidhamu aliyoonyesha.